Hususani mashamba, nyumba paka tunayoishi hii. Kwa hiyo siwezi nikamkabidhi mali Kifaile, kwa hilo siwezi nikaruhusu.
Sio kwamba sijibu, shida ni wewe hapo. Kila siku ulikuwa ukiniita getoni kwako, mimi natokea nakuja.
Ila hata nguzo nilizozitegemea zimekwisha toweka.
Nenda nyumbani kamkute mke wangu. Umeona? Nilikwambia fanya biashara hiyo.
Sawa basi fanya hivyo, maana mimi mwenyewe nakupenda pia.
Kwa kweli mke wangu anapiga. Anakuja kunipiga mimi mpaka nichanganyikiwe akili. Mimi siwezi huko.
Sawa mama, nimefurahi kusikia hivyo. Nitafurahi sana kama nitampata Ashta, maana nampenda sana.
Sawa pole sana. Kuna mambo ya utawala. Najua unaumia sana, umempoteza baba, umempoteza mama, ndio waliokuwa nguzo zako haswa hapa duniani.
Ah, na mimi ka kikombe sasa na mimi au hamna.
Kikombe cha nini? Yaani wewe kahawa ugusi hapa.
Wewe. Na kuhusu kumwagilizia hao maua. Umeruhusiwa na niko na hili jua.
Shangazi.
Shangazi yako na naomba uache, weke kombe uondoke.
Baba huyo.
Sawa tu ndugu yangu.
Baba huyo. Kiwembe huyo. Pumbavu.
Mimi nataka nikupe pesa wewe. Endapo kama litafanikiwa. Mimi nataka uende polisi. Waambie kwamba mdogo wako ni mwanafunzi ili wakamkamata. Nina lengo moja tu, ili Kifaile apate kuwa huru.
Pole sana mpenzi wangu. Kwani kwa sasa una uamuzi gani wewe kama wewe binafsi yako?
Kwa sasa sina uamuzi wowote.
Hizi mali zote tulizonazo hapa ni jasho la wazazi wake. Mimi nilikuwa naomba kwa ushauri wangu ungemkatia walau hata kidogo, ili walau na yeye aenda kahangaike huko, kuliko hii picha unayoionyesha hapa sio nzuri.
Sasa afande, mi kuna mchongo nataka niwapeni.
Mchongo gani? Wa kiofisi au wa nje ya ofisi?
Wa kiofisi.
Wewe ulikataa kwamba haumo kwenye hili swala. Au mmezungumza huko na yule nani Kifaile?